Na ndiyo maana tuheshimu wajeshi wetu, tuheshimu majeshi wetu wa Wazalendo, tuheshimu majeshi wetu wa FARDC, tuheshimu wa ndugu zetu wa kutoka Burundi. Tunasikilizana wakazi. Leo lengo ya Tshisekedi ni kwenda Bukavu. Bukavu tuigomboe, Goma tuigomboe, Minova Bweremana tuingie na mzee kama mama. Haiko vile? Na nyinyi mtusindikize nyuma, tuwafikishe Chanzu, warudi Rwanda, warudi Ukanda. Tukule bijumba ya Sange, tukule bera ya Masisi, tukuje fromage ya Goma. Haiko vile? Lakini tutafika hiyo yote kama munaheshimu watu wa serikali. Muheshimu FARDC, muheshimu wazalendo na tumtegemee rais wetu. Naye aambie Mungu amupatie nguvu na tumuombee asirudishe roho nyuma. Leo vita ikiisha tupate bara. Alifika ku pouvoir akasema gratuité. Watoto walianza kusoma kwa bure. Maadui wa Kongo wanaleta vita. Liberté des journalistes, wa journalistes tena wafungiwe kama vile za zamani. Wazalendo oye! Wazalendo muko? Muzalendo wa kweli haezi kuiba telefoni. Muzalendo wa kweli hawezi kupiga masasi. Muzalendo wa kweli hawezi kutukana mka. Muzalendo wa kweli hawezi kupinga rais. Muzalendo wa kweli hawezi kuongea na adui. Haiko vile? Na mkaaji wa kweli hawezi kula kijumaa aime muzalendo. Hawezi kula bugali aime muzalendo. Hawezi kupata pesa aime muzalendo. Hawezi kupata raha aime muzalendo.
Kila mkongomani halisi mkwenyeko tunawasalimia, tunasema Mungu aendelee balinda na aendelee batendea mema familia yetu. Tunashukuru sana na tunafurahi kukutana tena asubuhi ya leo le 20 mai 2026. Sauf que no tunakuya ni juu ya furaha na huzuni kidogo. Furaha yenye tuko nayo ni juu ya bandugu yetu wawaza wazabi wako mu axe ya Masisi mu territoire mu province ya Nord Kivu, kukazi yenye bako naonyesha usujaa na upendo wa inchi yenye bako naonyesha. En tout cas à partir le 17 ti 19, en tout cas hawa ndugu yetu banatuonesha kuwa kabisa bako na uchungu ya inchi na bako na upendo ya inchi. Mungu awabariki sana. Et puis tunaendelea shukuru pia benzetu bawaza wazabi bako mu axe ya Sud Kivu, tuseme bako ngambo ya Kavumu, wakina Jean Mabaki, wakina Simba za Milimani, wakina muko ba mingi sana, siwezi bata majina. Nasema ntuka courage sana, Mungu aendelee wapatia nguvu na uwezo. Ngambo ya Masisi wakina Jean Dominique, wakina Jean Mutayomba, wakina baki mko ba mingi sana, siziweza bataya kila mtu kwenye iko, ila najua kama kazi na vitendo njo biko naacha, tunajua kino kumbe tungana na batu wanapenda inchi na bibako na chuki na aba Banyarwanda aka kikundi ka Kagame kikanakuya jua kumaliza ba peuple congolais na kuplanter batu wengine. Antuka tunasema sana courage et puis félicitations. Mungu aendelee wapatia nguvu na uwezo, tuendelee pigania nchi yetu, tusiachane. Ningelipendelea pia na ni ombi yenye niko naomba surtout mu province yetu ya Nord Kivu, précisément mu territoire ya Beni na Beni Butembo, njo jeunesse yenye nilikuwa napenda niite hii message ina ba concerne mes chers frères, batu bako ngambo ya Nord Kivu, surtout mu province ya Beni Lubero. Hii message mimi naibatumia mes chers frères ba jeunes, pourquoi mutaendelea bakia distrait hivi? Pourquoi mutaendelea bakia distrait kabisa hivi? Nye muko nazania keno population ya Ingelikuwa bajene ba Rutshuru, bajene ya Masisi, bajene ya Fizi, bajene ya Uvira, ingelikuwa que non nao waliendelea funga mikono, babakilie jinsi na nyinyi mnaendelea bakia distrait mukulewa pombe, naendelea bakilia distrait mukutafuta makakao, kuendelea bakia distrait mu commerce yenye haina kichwa na migulu. Eske muko nawaza que non kama leo mu Kongo ni Kongo, ingelikuwa bajene ya Fizi, bajene ya Uvira, bajene ya Baraka, bajene ya Mwenga, bajene ya Shabunda, bajene ya no, ya nani ya Bukavu, bajene ya Rutshuru Kiwanja, unakamata bajene ya Masisi, unakamata bajene baki kila bajene bote ba mu Nord Kivu na mu Sud Kivu, ingelikuwa na walibakiliaka distrait. Unazania kama leo mu Kongo iko ginsi Kongo iko, lakini tunaona kama tunakuwa découvrir que non c'est comme si nyinyi bajene ya Beni, Butembo mnaendelea nyinyi mko nafanya massacre kwa population yenu, kwa population yetu, parce que sisi tasema que non ni wa population yenu, parce que ni wa population yetu si wote, haijalishi ni territoire ama ni territoire nyingine, mais ni Kongo yetu na bakongomani betu njo bako naendelea perdre maisha. Tunasema vile jua nini? Imaginez-vous ou bien na nyie muko complice, parce que tunajua que non partout mu RDC, fasi yote mu Congo, hakuna kwenye bawazalendo habako, surtout province mbili tatu, Nord Kivu, Sud Kivu, Maniema, hakuna kwenye bazalendo habako. Na mzalendo kazi yake ni villageois, ni mukaaji wa fasi, anatetea village migini kwenye iko hapa. Njo kwetulisha kwa déjà bazalendo, njo tuko natoka kwetu, natoka tunaenda renforcer kwenye fasi nyingine kwenye bana agresser, njo jinsi tuko na travailler. Mais tunajua que non kila mugini iko na ba villageois, yani batoto ya mugini benye wana défendre migini kila fasi bakwako. Hakuna village yenye nakosa ndani ba leader ya ba maimai, hakuna. Alors pourquoi kila siku massacre ya baswandiza ba ADF kila siku, kila siku, kila siku, kila siku? Jana mwa 23h mimi nasikia que non ku frontière ya Nord Kivu na Ituri batu wanalala na wako nakimbia, ADF asema anaingia kumassacrer tena population yetu. Est-ce que amujue que non ADF est égal à M23, ADF est égal à RDF? Hamujue kama ADF NALU, wale ba ADF NALU njo M23 yenye iko kule kumu axe yenu, tellement que non stratégie ya opération iko différent, mais ni bale bale benye bako muli axe yenu. Pourquoi mtaendelea bakia distrait hivi? Manake munapenda que non jinsi gouvernement bako nakamata système Ituri bako nagombana, bako nagombana na ADF, nagombana pia na Thomas Lubanga. Sud Kivu banapigana na M23 na kama tukiwana kwa watu bote ni M23. Nord Kivu ngambo ya Masisi, ngambo ya Rutshuru bako napigana na M23, na nyie kule na sasa Beni munakuwa sasa munaikala kimya, munakuwa posé, baendeleake kuchinja chinja batu tu, ikuwe ni gouvernement, ikuwe ni FARDC bako kule, ikuwe ni nani bo, kila watu wabakie tu munani muluyenge. Sasa nyie ba jeunes muko nazania que non kifo, wewe uko na nguvu ya kukimbia, bazazi yako, mama yako na bengine bako na bamassacrer, uko nawaza nini? Uko nawaza que non mission yao ni kuua tu bale habajue kimbia banaishia pale, ama mission yao ni kufanya massacre, kuua depuis balianzia kati nyi wote mukimbie mugini, muogope mugini onkau population munande ama kila kabila yote ya mkongomani, wakati yenye ingali pale Beni, wakati ingali Butembo, hakuna siku yenye ADF NALU bataachaka kesasio munabakilia mu 200 cm ya budongo banape ba vipande vishuke, batakumaliza, batabaua. Alors sijui kama akili yenu ama mawazo yenu iko kuwaza que non kukimbiaka tu, kukimbiaka tu, bakikata mwaka kamugini, si ba ya hapa habituoni, bakikata masulu kwetu, si batu ya mavivi habituoni, bakikata ya mavivi, si batu ya mbau habituoni, bakikata mbau, si batu ya Butembo vile habituoni. Mes chers frères, bataenda bako na bamassacrer pole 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 mpaka jinsi batabamaliza.
Kama mwe réfléchir, museme que non ide territoire, parce que tukikamata bien Nord Kivu iko na si territoire yenye inajulikana. Territoire moya inakwaka ya Banyanga, territoire moya inakwaka ya ba territoire moya inakwaka ya Banyanga, territoire moya inakwaka ya Bahunde, territoire tatu plutôt inakwaka ya Bahutu, territoire mbili iko ya Banande. Tunajuana. Alors kama hamuya kuwa na ideolojia ya kusema que non ewane jinsi hii moto inatokea hivi, bibako nakuwa massacre sana sana, surtout sana sana ni bandugu yetu ya Banande, na iki banaattaquer sana, banaattaquer ni de territoire yenu ya nyi Banande. Kama hamuya kuwa na idée, siseme kwa nia mbaya ama nia ya ubaguzi, hapana. Siye bote tuko na droit na tuko na devoir ya kukuya kusoutenir na kudéfendre, parce que ni budongo yetu. Tuko na droit na devoir ya kukuya kubasaidia na kubasoutenir. Mais nyie peke kama hamuya kuwa na zamiri ya kuorganiser opération spéciale, kila bajeunes bote mujiconcentrer kwanza, muchafuane, mutafutane na bale batu bako nafanya ile massacre, mutaendelea kuisha. Paske kama tunaona que non kimya inaendelea kuwa mingi sana, inaonekana kuwa parmi jeunesse ya bandugu yetu ya Banande bamingi njo bako na collaborer na bale batu, bamingi njo bako na collaborer na batu, parce que il y a un système yenye bako natumikisha. Bakisha jua que non shamba ya fulani inakumalisha kakao, shamba ya fulani njo inakumalisha, bana créer kikundi fulani, banaenda banafanya ile massacre mujina ya Banalu. Alors kama nyi peke hamuya kamata charge ya kusema que non mutaangalia tu gouvernement FARDC ayo peke endelee kubafanyizia sécurité. Oui, bien sûr FARDC itafanya sécurité, mais mujue kama FARDC haitafanya sécurité ya kila mtu mumoya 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 mumoya, c'est que population moya FARDC, population moya na soda, population haitawezekana, haitawezekana. Inaomba nyi peke population mujikamate en charge, musaidiane. Kama mutakamata maarmes, mukwe na système ya kukuwa na collaboration sana 100% na FARDC. Mais mujue kama FARDC bien sûr ni gouvernement armée pour républicaine, mais haiwezi kuwa na uchungu sana sana kupita wewe mwenyewe unazaliwa pale mwenyewe, waliua shangazi yako, waliua muyomba yako, waliua dadako, haiwezi wezekana. Inaomba nyie gouvernement yetu ilitupatia autorisation ya kusema que non kila volontaire, kila mtu mwenye anapenda kutetea nchi yake akuye bamuforme afanye kazi ya kutetea nchi. Pourquoi nyie hamwezi fanya kile kitu? Gouvernement hapana kujiimposer ku gouvernement que non muko contre gouvernement, hapana. Muko pour gouvernement na kusoutenir gouvernement, munajenga kitu yenye ko spécial ya kutraquer banani ba ADF NALU. Na kama mwenye mtaona que non anabakataza, seki ni mtu mwenye kupamoja nabo. Tutaendelea poteza population yetu mpaka wakati gani? Tutaendelea poteza watu hivi mpaka siku gani? Munajua jinsi bali massacrer bandugu yetu Bahutu munani mu territoire ya Nord Kivu na Masisi. Eske munazania que non mu Nord Kivu, mu territoire ya Rutshuru na Masisi, eske munazania mungali bazee balishaisha? Vile vile na jinsi Rwanda nako pia Bahutu ya bazee bote balisha bamaliza, balisha baishako, parce que mission yabo na souci yabo il faut bamalize kila mwenye ni mtu mwenye iko na akili, mwenye alishatambua système ya aba wenye Rwanda, il faut bamumalize. Alors na nyinyi mnaendelea bakia mu distraction tu, kama bana massacrer kaka village, wewe uko na kamili furaha, uko na kamotali, unatoka unakimbia, unaenda fa refuge mu ville, banaua fulani ale, unatafuta makuta unamtosha nayo kule ku village, mnamuhamisha, mutaenda na muko na hama mpaka siku gani? Maana mseme que non mtatoka kule nyinyi wote mtajivide, ale mkimbilie mu territoire ya Rutshuru, mtatoka mu territoire ya Rutshuru mnakimbilia mu territoire ya Masisi, mnatoka mu ya Masisi mnaenda mu ya Walikale, mnatoka mu ya Walikale ale mnakimbia mu munani mu Maniema, mtoke mu Maniema muende. Mes chers frères, ni kitu cha kusimama, tunapigana. Kila mtu, kila jeune uko mwanaume, tusimame, tuungane mkono, tupigane. Kama unaendelea bakile ile distraction, kazi yenu, paske hii vita kuko bengine bebako naifaidikia ndani makuta ya opération, makuta ya vitu iko naingia. Alors ule mwenye ko naingiza ye anaiona kama ni commerce, ni business, haezi penda que non vita iishe, haezi penda que non vita iishe. Inabakiliani kwetu si peke sasa, sawa Bakongomani kutambua na kujua que non hii vita naomba kuipigana na roho moya, naomba kuipigana na roho moya. Kama mnaendelea bakia mwile distraction, ehe, kazi yenu, kazi yenu, kazi yenu kabisa.
Mais mie siasa que non kazi yenu, parce que souci yangu iko que non si bote tuungane tuone jinsi tutamaliza hii vita, huyu Munyarwanda arudie kwabo Rwanda, na ikiwezekana ba FDLR ba banadanganyiwaka que non ba FDLR njo bako na kwa vamia nchi yetu, nabo barudie kwabo, kwa sababu waende wamalizane kule kule kwabo. Antuka ni kitu kinaleta huzuni sana tena sana kuna que non bajeunes ya Banande banataji kamata sawa namna gani, et pourtant njo batu banakuwa na fujo sana. Njo watu wanakuwa na fujo sana. Mbona zamani kwa nasikia que non Banande mnakuwa na madawa, mnakuwa na hiki na hiki. Ni nini? Nini hamwezi jiconcentrer fasi moya? Kenye mnaweza tu ni kitu kia tribalisme, kia ubaguzi. Unaona mtu juu anaongea lugha anatia ndani re jo mnakamata mnamkamata sawa adui. Bahutu ya watu njo mshaka mwishaonea. Mme kusema que non mjikamate en charge, mukamate tupige hapa, tuchangane tupige hapa banyanguzi bako na ba infiltrés. Muko na endelea bakia tu ma distraction na kuwa manipulés na ba soi-disant batu ba politiciens benye habana nia ya ku créer unité ya nchi yetu. Mes chers frères, tutoke mu distraction. Ile distraction ya zamani yenye balikuwa nasema tunasema Muhutu jinsi anaongea re ni Munyarwanda jinsi anafanya, ile distraction ishaisha. Hii ni wakati ya kuungana, tupigane, adui anatoka fasi, sisi wote tuungane, tumupige, tumutwange. Tushajua que non adui wetu ni Munyarwanda na tushajitambua, tushajua que non kumbe kila frontière kwenye tuko inaomba huku kukwe kabila fulani na huku kukwe kabila fulani. Ile mambo ya tribalisme ishakaisha. Wakati yetu kona ni kukamata wa infiltrés badui basha tuingilia mu inchi, tunajiconcentrer, tubapige, tubamalize, tubakie na amani. Kama unaendelea kunja mikono, ehe, haina problème, mjue que non kesho ama kesho yake mtakuwa bakia na mnabakia mko badogo sana na hamuna tena jinsi yenye mtaweza organiser juu ya kupigania nchi yenu na kupigania budongo wenu. Asante sana.